Harakati za Bongo.
Siku chache zilizopita shirikisho ilitangaza adhabu kwa mchezaji wetu Mohamed Issa Banka. Ni kweli adhabu imekwisha tangazwa. Sisi kama club tunakubaliana na kile ambacho kimetangazwa, kwa maana ya kwamba kilichobaki ni mchezaji kutumikia adhabu yake mpaka pale ambapo itakuwa imekwisha na hatimaye aweze kurudi uwanjani kuweza kuitumikia timu. Si jambo zuri sana kwa club kumkosa mchezaji kwa sababu alisajiliwa ili aitumikie club na pengine kuongeza nguvu kwenye kikosi. Kwa sasa kumkosa ni jambo ambalo halipendezi sana, lakini hakuna namna nyingine kwa sababu ndivyo ishakuwa. Nimezungumza na mchezaji asubuhi hii, amesema kwamba kwanza anaomba radhi wanayanga kwa kile kilichotokea, lakini pia amekiri kufanya kile ambacho alikutwa nacho, kwa maana ya kile ambacho alituhumiwa nacho, lakini mwisho wa siku naomba radhi wanayanga na yuko tayari kutumikia adhabu yake kwa namna na kwa mujibu wa ilivyotangazwa, na anaahidi kwamba atakapokuja kurejea basi atakuja kufanya kazi kubwa ambayo wanayanga wengi walikuwa wanaitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia wanayanga kwamba kilichotokea hata yeye mwenyewe mchezaji kinamsikitisha, na wakati mwingine kama binadamu anaumia kwa sababu ameshindwa kufikisha malengo yake ambayo alikuwa ameyapanga kuyafanya kwa klabu ya Young Africans Sports Club.
Harakati za Bongo.
Yo.